Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2 na ambacho kinakusogezea maonjo tofauti na baraka ya kusogezea karibu vitu mbalimbali. Na leo niko na Founder TZ Pacharizo, karibu sana mzee baba.
Asante sana. Tunamzungumzia Founder TZ, dogo ambaye anafanya vizuri mpaka record label Wasafi Radio ikamhoji na kufuatwa na waandishi si kitu kidogo ujue.
Mm, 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 mm. Kabisa.
Na dogo ambaye alitoa nyimbo ya kwanza ni Sapoti, kapiga vizuri dogo, yuko vizuri pia.
Mm, mm, mm,
Na ya pili ni Tatokaje, kawadisi wasanii wengi kibao.
mm, mm.
Umo Diamond kaogelewa ni kwa kutajwa, akatajwa Zuhura, akatajwa wasanii wengi, wasanii kibao, list yake ni nyingi.
All right. Mm, mm, mm.
Tutakuwa tumalizi leo tukichambua.
Okay. Mm,
Ni mimi nachambua akaunti yake ambayo ilivyoanzishwa tarehe 9 Juni 2023.
mm. Okay. Mm, mm,
Dogo kapiga kazi hapo, kupiga kazi hapo, na tukiangalia idadi ya wanaomtazama ni wengi. Pia dogo akapata bahati tena ya kushirikishwa kolabo tu, ni bwana mdogo pia akapata kolabo kushirikishwa na huyu jamaa anaitwa ni msanii Y Prince Vice founder.
mm. Why Prince? Okay.
Huyu dogo Founder TZ yuko vizuri na ni msukule.
Mm, mm.
Pia nyimbo ambayo imenivutia mimi mpaka nikaidisi hapa, nyimbo ambayo iko vizuri, unaambiwa wewe umekufa, lakini watu kumbe wanakutumilia nje baki na kutumilia, na hayo yamo mengi katika dunia na kwa Tanzania yamezidi yani, au kwa Afrika wamezidi sana.
Okay.
Wazungu wana biashara, lakini wa Afrika unachukuliwa. Asante, tuongee kwako wewe, uchambuzi wako bwana.
Bwana poa, nipe shavu na mimi, nipe shavu na niweze kumdisi Founder TZ.
Mambo mengi.
Founder TZ, narejea tena nukuu yako, ngoma yake ya mwanzo kabisa amesema ni support, imepokelewa vizuri, lakini Nitatokaje ni ngoma ambayo imepokelewa kwa uzuri zaidi. Hata mheshimiwa pia ameipokea vizuri zaidi na Babu Taletale namzungumzia, akamwambia pia nitakusomesha na vitu vingine kama hivyo. Kwanza alimwambia asome. Kama tumeifuatilia ile interview ya kwake Lil Ommy, wakati anamhoji kule Wasafi, pale, akamwambia vitu fulani, Lil Ommy akamwongezea elimu ni kila kitu.
Elimu.
Lakini pia tunaona uwepo wa Founder TZ Tanzania kwa madogo unaweza kuja kufanya vizuri zaidi, na hata pia watu tukiona uhaiba wake kama hizi ngoma zake mbili, lakini amefanya hata subscriber wake amepanda, ngoma mbili tu subscriber amepanda, hata viewers pia zimepanda, mambo yamekuwa ni mazuri sana.
Support bwana. Panda.
Lakini pia tunamuona Founder ni mtu ambaye anajua kuandika, anajua kucheza na watu taswira. Ni ngoma moja fulani hivi nimeipenda, Nitatokaje. Hata mimi pia nimeweka katika profile yangu katika kule TikTok, ni kumsupport dogo kama huyo, na anafanya vizuri. Na tumeona pia hii Msukule, ngoma Msukule ambayo ameshirikishwa humu ndani imefanya vizuri sana. Tusipoteze muda sana, endelea kutupa comment yako na tukufahamishe zaidi kuhusiana na Founder TZ. Pacharizo.
Asante sana, tumalizie hapo tu. Tunafungia kwa hapo. Dogo yuko vizuri, sina maneno mengi ya kuongea.
Okay.
Langu jina Pacha Rizo.
Langu jina Pacha Pachizo, asanteni kwa herini.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.